Bwana, yes, it's a new day again tena. Leo tuko ndani ya Cheni TV kupitia Cheni Update, lakini special thanks kwa wewe ambaye umesubscribe na kutana na notification kitu kama unapata kile ambacho unastahili. Na sisi tupo hapa right now kukupa wewe mtazamaji kile ambacho unastahili, na special thanks kwa wewe ambaye umetufollow pia Instagram page yetu kama Cheni TV, lakini pia usahau kufollow zamani yetu ambao unafahamika kama Sherehe Yako, lakini bila kusahau the best MC, the international MC wanafahamika kama Dr. Cheni, MC Dr. Cheni. Yeah, leo nipo na Diamond Platnumz Yanga. Bwana bro, mambo vipi?
Poa poa brother.
Yes, last time kama nakumbuka bwana mdogo alifanya tukio moja pale uwanja wa Taifa, lakini tukio hilo limezaa matunda tena ambapo wamekutana naye tena Diamond Platnumz ya nakumbuka kama siku tatu au mbili zimepita, ambapo alikutana naye tena pale ambapo Diamond alikuwa ameandaa kama press conference kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari, lakini yeye aliweza kuhudhuria pale, sio mwandishi wa habari wala sio nani, lakini aliweza kuhudhuria pale kwa ajili ya kukutana na Diamond moja kwa moja. Na hii ilikuwa ni kuzungumza naye au vipi, tukapiga naye story mwenyewe atuambie ilikuwa ni kwa ajili ya nini na nini anadhamiria hasa kufanya hivyo. Bwana, mambo vipi bro?
Eh, bwana poa poa brother.
Kwa fresh kabisa?
Niko poa sana.
Umeoga lakini?
Nimeoga brother.
Lakini last time nakumbuka naambia usikuoga mpaka kutane tena mara ya pili.
Yeah.
Na utakosa hivyo umeoga fresh.
Sasa hivi nimeoga niko poa kabisa.
Ndio maana unaona mbadilisha na nguo kidogo.
Yes.
Au ndo mambo ya fedha.
Nilimisi tu kuvaa hivi na nini.
Ah, okay. Good. Bwana, last time umefanya ile tukio pale uwanja wa Taifa, naona limezaa matunda tena.
Yeah.
Yes, nimepiga hatua, naona Diamond naye kaamua kupokea mwisho wa siku kuona kwamba kijana kweli una moyo wa dhati na una upendo wa dhati kwake.
Yeah.
Lakini vipi malengo yako hasa baada ya haya yote tunayoona yanafanyika?
Malengo yangu ya baadaye mimi ningependa tu kuona siku inafika Diamond Platnumz katengenezewa sanamu limekaa kwenye roundabout yoyote kwenye Tanzania.
Yes.
Yeah.
Nakumbuka kuna clip yako moja imeenea sana, imetembea sana, ambayo ulikuwa umeact kama wewe ndo sanamu la Diamond Platnumz Yanga Samala fulani hivi.
Yes.
Kwa ulikuwa lengo ni kufikisha ujumbe kwamba
Yeah, lengo langu ni kufikisha ujumbe kwa Watanzania wote kwamba Diamond kafanya kitu kikubwa sana katika hii Tanzania. Kwa hiyo ana kila sababu ya kuwekewa sanamu.
yes. Okay, good. Bwana jamaa naomba Diamond Platnumz Yanga itengeneze sanamu yake kama tunavyoona wachezaji wa nje wanatengeneza sanamu zao zinakuwepo pale, ikiwa ni kama mfano wa kuonesha kwamba huyu alishafanya kitu kikubwa sana nchini kwao. Lakini vipi wewe, nimeona pale alikuuliza kwamba akatoa namba ya simu, lakini pia nikaona akapewa na kiasi cha fedha. Vipi, imefikia wapi hiyo?
Kuhusu fedha nilikuwa nazo na sijazitumia mpaka sasa hivi unavyoona.
Hebu tuonyeshe kidogo ambazo umetembea nazo, tuone kidogo. Yes, bwana, sio story, ni kitu ambacho kipo kweli. Baadhi ya fedha ni hizi hapa ambazo tunaziona kabisa hapa ambazo amekabidhiwa. Ilikuwa kama ni kiasi gani hivi kwa kadiri ya haraka haraka?
Ni shilingi 460,000.
60,000, okay.
Yeah.
Good. Vipi kuhusu kupigia simu tena na mawasiliano yameendelea au inakuwaje?
Alichukua namba lakini siku mpaka sasa hivi yenyewe nimelala usiku kucha nikiwa nasubiria simu yake, maana nilipofika tu nyumbani kitendo cha kutazama hizi pesa nilikuwa namuona Diamond mtupu. Kwa hiyo mimi hata hizi pesa nikawa naona kuzitumia itakuwa ni vigumu, kwa hiyo nitazibandika ukutani na stika ili ije kuwa kumbukumbu yangu.
Na okay. Nimeona umeshika penseli, vipi?
Yeah.
Ina maana gani hiyo?
Hii penseli nataka nimpelekee Alikiba.
Okay.
Yeah, kwa sababu mimi nampenda sana Diamond Platnumz. Kwa hiyo mimi sipendi vitu watu wagombane kwa ajili ya kitu kidogo.
Yes.
Kwa hiyo mimi nimeona penseli ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimepata hela, kwa hiyo nimeona ile hela nitachukua kitu kidogo kama penseli hivi, afu nitamtafuta Alikiba popote pale alipo, nitampelekea.
Okay. Kwa nini penseli yani na imekwaje kwaje mpaka umeamua kuchukua penseli kumpelekea Alikiba?
Kwa sababu nimeingia mtandaoni naona maneno mengi anayomwambia Diamond, sijui amkome, sijui afanye nini. Kwa hiyo mimi nikiona mtu anagombana na Diamond Platnumz, kwa hiyo mimi naumia sana. Kwa hiyo mimi si, yani naumia ni kiasi kwamba, kwa hiyo nimeona penseli tu ni kitu kidogo, kwa hiyo mimi nitamtafuta Alikiba popote pale alipo kuanzia leo ili nimfikishie penseli yake, ili aache ugomvi na Diamond, mambo yawe poa.
Yeah. Okay. Yes. Good. Na pia na mimi nimeona pia Diamond ametweet kupitia page yake ya Twitter kwamba analilia penseli, si stress is post kama hiyo nimeona. Kwa hiyo umeamua kumaliza utata kwamba uchukue penseli umpelekee mwenyewe analilia penseli.
Yeah. Yes.
Okay, nadhani hiyo ni King Kiba, right?
Yes.
Okay, good. Sasa mimi nataka utuambie hapo, tuweke wazi ni kwa nini wewe unapenda sana Diamond Platnumz na sio Harmonize labda na sio Rayvanny, kwa sababu sijui kuna wasanii wengi pale. Inakuwaje?
Mi Diamond Platnumz nilianza kumkubali toka mwaka 2010.
Yes.
Alitoa ile nyimbo ya Nenda Kamwambie Sele, Nenda Kamwambie, nikawa kama message kwangu fulani ambao ni message ina usiri ndani wake. Kwa hiyo mimi nikaona kila nikisikiliza ile sauti yake Diamond, na kadri siku zinavyozidi kuendelea na kusonga na kusonga, kwa hiyo nikajikuta zile swaga zake zote nimezivaa, tabia zake zote nimezivaa, mwenendo wake wote ule nimeuvaa.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo nikaona sina kila sababu ya kumkubali Diamond Platnumz Simba. Hata nikilala akitoa nyimbo mpya labda inapigwa sehemu nyingine mimi sijaisikia, na masikio yananasa, najua kabisa Chibu kashaamsha popo.
Achia hapo. Okay. Good. Na bwana, vipi kama ungepewa nafasi labda King Kiba angeamua kuchukua kufanya naye kazi? Hii vipi iko kwako?
Kwa King Kiba kwa kweli hapana.
Haiwezekani.
Haiwezekani kabisa, kwa sababu ule yani ni mwanamuziki ambao nilikuwa nikimsikiliza, huwa namsikiliza basi ili kusudi nisikilize nyimbo zake.
Mm. Na yaani muda uende.
Yeah. Yes.
Bwana, huyo ni Diamond Yanga anakuambia kumsikiliza Alikiba anamsikiliza tu mradi muda uende. Lakini sijui kwa wewe mtazamaji, sijui unamshabikia nani? I don't know. Na huo sio kazi yetu pia kujua. Lakini pia niulize kitu kingine kwa faida ya wananchi. Wewe mbali na kuwa mshabiki wa Diamond Platnumz, vipi ni msanii gani ambaye unamshabikia?
Msanii mwingine ambaye kwangu naona ni bora kidogo ni Rayvanny Vivan Boy.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa. Ungepewa nafasi labda ya kuchagua, labda uambiwe bwana Diamond Yanga ni msanii gani ambaye unahisi angeweza kuwa rais wa Tanzania angewekwa pale.
Diamond Platnumz Simba.
Kwa nini sio Idris na vitu vingine?
Kwa sababu Diamond Platnumz Simba hakuna ambaye anamsikia Diamond Platnumz na kumuona asiyejua matukio anayofanya, tabia zake nzuri anazozitenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia anasaidia watoto wadogo, walemavu, wagonjwa.
Mm.
Kwa hiyo ana kila sababu ya kupewa urais wa muziki.
Okay.
Yeah.
Good. Sasa nataka Tanzania wajue pia, ili waweze kujua wewe, waweze kujua kiundani zaidi. Mbali na hivi vitu ambavyo unavifanya kuhusiana na Diamond Platnumz, ni vitu gani ambavyo unajihusisha navyo official, yani kama kazi yako na vitu kama hivyo?
Swaga zake.
Mbali na kufanya hivi swala la Diamond Platnumz na kuiga na vitu kama hivyo, ni kazi gani ambayo unafanya official mbali na mambo ya swala kama hayo?
Yeah. Mimi nadili na fundi welding vitanda vya chuma. Yeah, mimi ndo kazi yangu nayodili nayo hiyo, kwa hiyo ndio inanisogezaga katika maisha yangu.
Okay. Mm. Okay. Bwana, kwa wale wanaotaka vitanda vya chuma, right now unaweza kumcheki bwana Diamond Yanga hapa au kawasiliana naye. Nadhani atakutajia baadhi ya namba zake za simu, kujua mnampataje na vitu kama hivyo, uweze kuplace order na kupata vitanda vyako vizuri zaidi. Nadhani tutaona baadhi ya kazi zake kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao unafahamika kama what?
Diamond Platnumz Yanga, yani unaunganisha Diamond Platnumz Yanga moja kwa moja.
Na okay, unaweza kumpata pale Instagram. Lakini Diamond Platnumz Yanga, mimi nataka kujua tuibie siri kitu kimoja. Umetuambia hapa muoga. Je, ni kweli au unatupiga tu story?
Ya, nimeoga na ilichukuliwa na clip kabisa, ilishasambazwa.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ili niwahakikishie watu kwamba nilioga, niliamua kuoga mtaani. Kwa hiyo wakakusanyika watu wangu wa mtaani, nikawahakikishia nimeoga na kwa wakaridhika kwa lile, kwa sababu mwanzo walikuwa wananitenga, wananitupa pembeni, lakini mwisho siku wamekubali na mimi nioge, wamenipenda.
Yes. Okay, good. Tumeona Diamond ana moyo wa kusaidia watu. Vipi na wewe ukifanikiwa, ni watu gani ambao ungependa kuwasaidia?
Watu wangu wa Uswazi.
Okay.
Yes, watu wangu wa Uswazi nawapenda sana kwa sababu toka kipindi naanza kufanya vitu vangu vya Uswazi kuisupport WCB waliniunga mkono mpaka hapa napofika sasa.
Good. Wakati Diamond anakukabidhi ile fedha, nilisikia alitoa kauli kwamba atakupa kazi. Je, kabla yeye kutoa kazi ambayo anataka kukupa yeye, vipi ungependa pia WCB upewe kitengo gani ambacho unaweza ungekifanyia haki au ungekitendea haki zaidi?
Ningemwomba kwanza Diamond Platnumz azipige cover zangu zile katika Wasafi TV na wairuhusu YouTube yangu channel waweze kuiruhusu niwe na post video ili aone jinsi gani ninavyomkubali Diamond na kusupport kazi zake.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Yeah.
Okay.
Na kazi atakayotaka kunipa yeyote tu mimi atakayonipa mimi nitaridhika nayo.
Okay, pia nimeona kuna cover imeenea sana na imetembea of course ya kwamba wewe una nafasi pia kuhudhuria pale Wasafi Festival. Hii iko vipi?
Ya, ile cover nilituma kwa ajili ya nini?
Yes.
Ya mashabiki wenzangu ambao tunaisupport WCB Wasafi, kwamba mimi ni kijana ambaye nilijitolea kujipa mateso ya kutokuoga kwa ajili ya kitu ninachokipenda.
Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimekaa kwa muda, nikamwambia kwa hiyo tarehe 9 Wasafi Festival November nitakuwepo pale Kijitonyama Posta ili kusudi niweze kuoga na nitapambana hiyo siku niweze kupanda jukwani. Lakini kwa kweli katika harakati zilivyozidi kuendelea, kabla ile tukio nimekutana na Diamond Platnumz, kwa hiyo nimeshaoga, lakini bado mwingine anaendelea zaidi. Nitaandamana, nitapambana mpaka Diamond Platnumz Simba awekewe sanamu.
Okay, good. Nimesikia naona Instagram kuna team Zari, kuna team Kiba. Vipi hujafikiria labda kuanzisha team Diamond au team Platnumz?
Hilo wazo nilikuwa nalo sana kwa muda mrefu.
Yes.
Na hilo ni jambo la pili ukiachana na sanamu, na hilo jambo ni la pili kwamba nitaanzisha kabisa timu yangu ya Team Diamond Platnumz Simba ambayo itakuwa inafanya balaa katika sehemu nyingi nyingi za Uswazi, sehemu nyingi nyingi za ndani kwa ndani, ya ambayo ni timu itakuwa namba 1.
Yes. Okay, good. Nadhani wewe utakuwa ndo rais wa mashabiki wa Diamond Platnumz, right? Okay, good. Lakini labda neno moja kwa wale ambao wanamwongelea vibaya Diamond kwamba vitu hivi, unajua watu always wakosa kusema. Vipi? Unawaambia nini?
Mimi nawaambia Diamond Platnumz Simba hana roho mbaya.
Yes.
Ni mtu ambaye anapenda watu, anasikiliza maombi ya watu na ni mtu ambaye anasupport watu. Kwa hiyo Diamond Platnumz Simba usije ukamwona kama ni mtu mbaya, ni mtu mwenye malengo na ni mtu mwenye malengo ya kuja kusaidia mtu mwenye hali za chini ili afike hata pale anapopataka yeye.
Okay, nigusie pia kitu kingine ambacho kimetokea na kimetrend sana jana. Diamond ameposti no hajaposti, yani aliongelea kwamba amemuinvite Alikiba kuja kuperform katika Wasafi Festival, lakini Alikiba amejibu kupitia page yake ya Instagram kwamba wache michezo darasa la pili, kuibia penseli afu anafuta, afu tena akaweka neno kwa herufi kubwa na kuwa na ile akaibold kwamba unikome. Vipi yani, na baadaye tena akaongezea kwa kusema kwamba ndakuweka uchi kwa mambo unanifanyia, sio watu wajue na vitu kama hivyo. Vipi wewe hivi unaweza ukaliongelea vipi ukiwa kama ndo Diamond Platnumz Yanga ambaye ni shabiki kindakindaki wa Diamond?
Ya, hiyo nilikuta na nimeiona sana.
Yes.
Kwa hiyo yule mimi nimemchukulia kama mtoto wa kike.
Yes.
Umeona? Angekuwa kama ni mtoto wa kiume hawezi akatoa maneno kama yale. Na Diamond ni mtu pisi, alitafuta kuweka upisi baina yake yeye na Alikiba.
Okay. Yes, yes.
Lakini Alikiba amekuja amejibu shombo ambao ni vitu ambavyo havipo. Kisa penseli.
Yes.
Ya, mimi penseli nimeshaiandaa kwa ajili yake na nitamtafuta popote alipo. Mimi kama shabiki wa Diamond Platnumz Simba popote alipo, na nitampa Alikiba penseli yake, namwambia naomba bifu iishe.
Yes.
Kama issue ni penseli, hii hapa nimeinunua, nimekuletea.
Bwana huyo ni Diamond Yanga anakwambia anaamua kumaliza mzozo wa fitna kwamba yeye anachukua penseli. Inaonyesha mashabiki hii ni penseli ambayo Diamond Yanga ameamua kuichukua na kumpelekea King Kiba. Anakwambia bwana ili varangati liishe, usimtafute tena Diamond Platnumz. Kwamba hataki tena asikie King Kiba anamtafuta Diamond Platnumz. Na posti kama zile anakwambia ni shombo, afu anaambia Alikiba na mambo ya kike kwa posti kama zile. Bwana turudi tena studio tupate matangazo mafupi, then tutarudi kwa ajili ya kufunga kipindi chetu. Ciao. Bwana, back to the topic, sio? Bwana Diamond Yanga, vipi baada ya kuchukua ule mpunga na vitu kama hivyo, vipi hujapata usumbufu wowote kutoka kwa watu wa kike? Vipi na watu kupiga piga kuelezea shida zao? Vipi?
Usumbufu ulikuwepo mwingi sana.
Yes.
Usumbufu ulikuwepo mwingi, lakini mimi nikawa nikizitazama hizi pesa na muona ni Diamond Platnumz na zimetoka kwa Diamond Platnumz Simba ambaye ni mtu ninayemkubali. Kwa hiyo nikizitazama hivi naona huyu ni Diamond Platnumz Simba. Kwa hiyo nimeamua kuja kuzibandika katika ukuta wa geto langu napokaa, hiyo itakuwa ni kama kumbukumbu.
Na okay. Bwana, na kwa nini Diamond Yanga na sio Diamond Kilimanjaro, Diamond sijui Mtibwa na vitu kama hivyo? Yaani ni timu ulichagua kuchagua jina la timu au uliamua kuchagua Yanga kama Yanga tu as swagger or what?
Kwa kuwa Diamond anajiita Diamond Platnumz Simba, nikaamua mimi nisipoteze lile, kwa vile nimeshazimeza swaga zake zote, tabia zake, mwenendo wake, nikaona bora nijiite Diamond Yanga ili nisije nikapoteza lile.
Yes. Yes. Okay. Good. Bwana, thanks kwa ambao umesubscribe na umekuwa pamoja nasi na kuwatch kile ambacho tunakuwa tunakifanya right now right here, au sio? Kupitia moja kwa moja studio za Cheni TV. Lakini sio kwamba hii ni Cheni Updates inakujia kila ambapo tukio linakuwa linaweza kutokea, sisi tunakuwa tuko on time kabisa kuhakikisha kwamba wewe unapata update hiyo na kuhakikisha kwamba unakuwa upo online. Basi special thanks kwa ambao umesubscribe na turn on notification kuhakikisha kwamba unapata vipindi bora vinavyozalishwa hapa Cheni TV. Na pia usahau kwamba the man behind the camera kwa ni man Mbogo JR, Mbogo Junior. Lakini the man anakuambia kwenye sound, yeye ndio sound operator, anahakikisha kwamba kila kitu unanisikia vizuri, na Diamond Yanga unamsikia vizuri, basi na kwa poa zaidi alikuwa ni Tony DK, unaweza kuita Tony Mbeya, huyu ni boy from Mbeya, au sio? Lakini the man kwenye MIT ile Call Me Clouds vile KCO, yani unaweza kuingia Instagram kanifollow kama pale COTZ, yani CO_TZ. Lakini kikubwa kuliko ni kwamba kuhusiana na wale wadhamini wetu ambao wanafanya show hii inakuwa pambe zaidi na inakuwa nzuri zaidi, au sio? Ni yale MC Dr. Cheni ambaye ni international MC. Unaweza kumfollow pale Instagram afanye kama Dr. Cheni TZ, lakini bila kusahau kitu kikubwa zaidi ni wale wanaitwa Sherehe Yako. Hii ndio the super brand in town ambayo inafanya vizuri sana katika industry picha and video. Book now right now uone kufurahia huduma zao. Ciao.